Karibu sana katika neno la Mungu, na ninaomba leo tuangalie baadhi ya vitu ambavyo vinaleta utata mkubwa sana hasa watu wanaposhindwa kulielewa neno la Mungu. Na leo naomba tuangalie kwa nini unabii wako hautimii. Watu wengi wanashindwa kutofautisha kati ya unabii na dondoo. Neno unabii ni kuyaona mambo ambayo yanakuja mbeleni na sio sasa hivi. Yaani ni kuyaona mambo ambayo yanakuja baada ya miaka kadhaa. Ukisoma katika kitabu cha Biblia, ukiangalia kwenye kitabu cha Isaya, unamwona nabii Isaya aliweza kumtabiri Yesu baada ya miaka kadhaa na ikaweza kutokea. Kumbe ukimwona nabii amekutaja jina, huo sio unabii. Na ukiona nabii amekutaja jina akasema wewe umetokea sehemu fulani, hiyo umetokea sehemu fulani, kuna vitu vinaitwa dondoo za rohoni. Na hizi dondoo za rohoni ndizo ambazo zinawafanya watu wengi washindwe kwenda kwenye hatima yao. Dondoo za rohoni ni hivi: kutajiwa jina, kuambiwa mahali ambapo unaenda, lakini unabii ni kupewa maelekezo mahali unapoelekea na itakavyokuwa. Ukisoma katika kitabu inasema hivi, kwa kupigwa kwake sisi tumepona, ilikuwa ni unabii. Na akasema amezaliwa mtoto mwanamume. Amezaliwa mtoto mwanamume, kwamba kuna mtu atamzaa mtoto mwanamume. Huu ndio unabii. Kwa nini unabii hautimii? Umeambiwa dondoo. Kuna aina mbili za unabii ambazo Mungu anaweza akaongea au nabii akaongea. Asilimia nyingi nabii anaweza akaongea peke yake kwa kuangalia tu dondoo za rohoni na yeye akaweza kukutajia na ikasemekana kama ametabiri, lakini kumbe ni hapana. Kwa sababu gani? Ameangalia dondoo. Je, na ukitaka ujue kwamba ni dondoo, ni viashiria kabisa kwamba hivyo vitu unakaribia kuvipata au vinakuja. Mfano, kuna baadhi nyingine ya dondoo mtu anaweza kukwambia hivi, baada ya miaka kadhaa na kuona utakuja kuwa nani. Baada ya miaka kadhaa na kuona utakuja kuwa nani. Yesu akuambia hivi, tutamuona mtu atakuja kuwa kama nani. Akasema kwa kuchubuliwa kwake, kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Ni unabii ambao tunajua kabisa ataishi na atapigwa na atakufa na ili sisi tupone. Unabii huo unaleta na njia ambayo inamfanya mtu aweze kuifuata direct, kwamba unatabiliwa lakini inatakiwa kuna viashiria na njia kwamba utakutana na nani na nani na nani. Na ukisoma katika Biblia vitu hivi vyote vikaja vikatimia. Yesu akaja akazaliwa, baada ya kuzaliwa akaishi, baada ya kuishi akapigwa, akachubuliwa, na baada ya kuchubuliwa sisi tukapona kwa kupitia unabii ambao ulitabiriwa miaka iliyopita. Kwa hiyo unabii unaotabiriwa, angalia, ni dondoo au ni unabii. Unabii ni kuonyesha mambo yanayokuja mbele, na dondoo ni kupewa tafasiri au kusema tu kwamba na kuona umefika, na kuona umeenda. Huu unaitwa hizi naona ni dondoo. Dondoo ambazo hata mtu yeyote anaweza akalala akafunuliwa. Lakini utabiri na unabii ni kitu kingine tofauti. Makanisani wengi saizi makanisani wanaachilia kitu kinaitwa dondoo. Take care, angalia vizuri mahali unapoelekea, utaweza kufika na ukijua tu kutofautisha hivi vitu ambavyo nimekwambia. Mungu akubariki sana na ubarikiwe. Mungu awe pamoja na wewe. Amen.